Akichekelea wale wengine wa Mbeere na kule Malava. Mimi nataka nimwambie hii madharau yake ndio itafanya yeye awe one term. Na yule atamtoa ni huyu Stephen Kalonzo Musyoka, hakuna mwingine. Tunajua hata hapa alikuwa ametuma goons hapa Ngongoni, lakini hata hakumanage 800 votes, alikuwa huko nyuma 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 kabisa. Kwa hivyo wewe Ruto ujue kule Mbeere, kule Malava umetumia goons, ukatumia pesa, ukatumia bunduki pamoja na tear gas, lakini sisi na Kalonzo tutatumia prayers, tutaomba maombi kwa Mungu mwenyewe. Sasa tumekuonea pale 18, tumeona vile wewe unapanga 2027, utakuja na hiyo kora. Ujue Kalonzo atapita katikati ya hiyo kora yote na atakuwa president wa Kenya. Kwa hivyo sisi tumeanza, safari imeanza. Kisii umefungua gate ili sasa tuitishe presidency. Unajua huyu Ruto amezoea kushinda marehemu Raila Odinga. Ajue huyu Kalonzo ni special, ni anointed kutoka mbinguni. Because the problems we have in Kenya, we need somebody like Kalonzo Musyoka ambaye anapenda amani, ambaye si corrupt, ambaye yeye ni peacemaker.